Kabla ya mchezo kuanza, kuna ahadi mbalimbali tulizisikia kwa wanasimba na wadau mbalimbali wa soka kwamba kwenye kile kiasi ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatoa, kuna wengine pia walikuja wakasema na wao wanaongeza kiasi kwenye ushindi ambao Simba ataupata. Niko na Hussein Makubi hapa. Tayari kiasi kimeshatoka, lakini mchana tulimsikia akizungumza anatoa kiasi kadhaa kwa idadi ya magoli ambayo Simba itafanikiwa kupata leo. Mchezo umetamatika 7-0, Horoya wamelala chali. Tuzungumze na kiongozi. Kiongozi, hali yako?
Asalama, habari?
Salama, mzima.
Mzima sana.
Kwanza tuambie ni kiasi gani cha pesa umewakabidhi Simba na ni kwa kiasi gani pia matokeo ya leo haya yamekufurahisha?
Simba nimewakabidhi kiasi cha milioni 3,500,000 ambao niliahidi kwa Simba na Yanga, lakini kuahidi kwangu kumesababisha wafunge magoli mengi, kwa sababu kumbe mtu ukimwahidi hela anajitahidi kwa kweli, kwa sababu wamepiga goli 7. Kwa hiyo nimeongezea morali, kwa sababu nilivyoongea asubuhi wakasikia na wao wachezaji wakasema hizi hela lazima tuzibebe za kutosha.
Anaongeza morali.
Kwa hiyo nimeongezea morali, hao ni watani zangu, kwa hiyo nimewalipa hela yote milioni 3,500,000.
Okay. Simba walichokifanya leo tayari wameshafuzu kwenda hatua ya robo finali. Tutegemee hili liwe muendelezo kama mpenzi wa soka kwenye hichi ambacho umefanya leo.
Hili liwe mwendelezo, hata wenzangu ambao wananchi wenzangu wajifunze kwamba hili liwe mwendelezo, kwa sababu tulivyo limeonyesha tayari hawajawahi kufunga magoli mengi hivi kabla hatujaahidi hela. Mimi nimekuja hapa nimeahidi hela, wamefunga goli 7 ambazo tangia ligi imeanza hawajawahi kufunga. Kwa hiyo hili likiwa mwendelezo, timu zetu zinaweza zikanyanyuka kimchezo, wakawa wanatuheshimisha katika nchi.
Sawa sawa. Hatua robo finali nayo likitokea tutegemee pia kuweka mzigo, au mzigo utakuwa ni huu ama unaongeza?
Wao niko tayari kwa sababu najua wao kama tukiwaahidi hivyo hivyo wanaweza wakatuheshimisha wakachukua hata kombe. Kwa sababu ya morali ya hela ambazo kwa tumeahidi.
Kwa mzigo utaongezeka.
Utaongezeka mzigo na wao watakuwa wanaona kwamba huu mzigo unavyoongezeka twende tunajitahidi zaidi ili tuwe tunapata posho nzuri katika migawanyo.
Sawa, hongera sana na Watanzania tumefurahi kulisikia hilo. Kabla tujamaliza, nataka unipe maoni yako kiujumla. Simba leo amefanya vizuri kweli kweli hapa. Kama Mtanzania na mdau wa soka, ni kwa kiasi gani unajivunia kuwashuhudia Simba wakiingia hatua robo finali na idadi kubwa ya magoli?
Wao ninachokiomba tu hata Yanga kesho wafanye nao hivyo, waige, kwa sababu walivyopiga goli 7 Yanga alafu kesho Yanga watuaibishe inakuwa ni haitakuwa vizuri, kwa sababu mimi ni mwana Yanga. Kwa hiyo na wao Yanga kesho wapiga hata goli 10, mimi niko tayari nitalipa.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwana Yanga umetoa ahadi kwa Simba na umetimiza.
Niwape watani, nimetimiza kwa sababu
Bana, hii kubwa sana hii. Hongera.
ni watani zangu, lakini nimeona kwa sababu niliahidi na mama anapotoa na mimi nitatoa hivyo hivyo, na wao nimefurahi kwa sababu nimewapa morali ya kucheza. Inawezekana nisingeahidi leo hiyo 500,000 labda usingefunga hayo magoli 7 ya kutosha.
Sawa, hongera sana.
Tuko pamoja.
Watanzania wengi nafikiri wanapaswa kukiiga hichi ambacho umekifanya wewe.
Na mimi ninaombea kwamba watu waige, kwa sababu mimi nimewaahidi wana Simba na wamefanya vizuri. Kwa hiyo na wana Simba wao wajitahidi kuahidi na wao, kwa sababu mimi sasa nimeahidi Simba na Yanga, na Simba tayari leo imepata nguvu ya morali ya kufunga magoli mengi. Kwa hiyo na Yanga nao kesho ijitahidi, lakini watu waige sasa na wao, ili tukiwa tu wanatoka hata na milioni 100 humu, hao wachezaji watavunjika miguu.
Watajituma sana.
Watajituma vibaya mno, kwa sababu wanajua fungu lipo. Kwa hiyo wanajituma kwamba nikifunga goli napata na fungu linaongezeka.
Sawa. Kwa wachezaji wote ambao wamecheza leo na idadi ya magoli yote ambayo imefungwa, nataka uniambie mchezaji gani kwako amekuvutia zaidi kwenye mchezo wa leo?
Wachezaji unajua mimi ni mwana Yanga. Kwa
Sawa, niambie hivyo tuzungumze kimichezo tu.
sasa hata kuwakariri mimi hata sijawakariri vizuri, kwa sababu najua ni wachezaji wote wako vizuri wa Simba, kwa sababu ni watani zangu, nimeona niwalipe hela yao kihalali vizuri, lakini sijawakariri wachezaji wa sasa. Naweza nikamsema ambao kumbe hajafanya vizuri.
Ukakosea.
Nikakosea.
Sawa.
Haya.
Kesho tunawashuhudia Young Africans hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tuambie kuhusu Young Africans kesho, ahadi yao nayo ni kama hii ambayo imetoka kwa Simba ama inaongezeka?
Ahadi yao itaendelea kama hii na wafunge hata goli 10, na mimi naona kwa sababu wao watani zao wamepiga goli 7, wao wapige goli 10 ili waendane sasa kiutani kweli kweli.
Unatamani utoe fungu kubwa kwa Yanga zaidi kuliko hili?
Wala kwa Yanga siumii. Bora kwa Simba.
Ila leo kidogo kama una sita sita.
Leo sasa imemwagika mvua ya mawe, hatuna ujanja. Silikuwa nimeahidi.
Nafsi nakataa inakubali.
Lazima ikubali kwa sababu ahadi ni deni.
Okay.
Na nilikuwa nimeahidi, kwa hiyo nilivyoahidi na nimelipa. Lakini Yanga yenyewe hata ingepiga goli 10 niko tayari, na hata Simba kwa sababu inawakilisha nchi. Tunafika sehemu tunatoa Usimba na Yanga nchi ili itoe ikiwe na heshima, kwa sababu hata hizo goli 7 leo zimeheshimisha nchi.
Kabisa.
Sio Simba tu, ni nchi. Kwa hiyo tunafika sehemu tunaacha Usimba na Yanga, kama ni mechi za kimataifa Lakini Yanga ndio inatakiwa iwe mbele zaidi, Simba ifuate nyuma.
Mr. Nikushukuru sana na pongezi kwenye hichi ambacho umekifanya leo. Na kesho pia tukipate.
Asante sana. Tuko pamoja.
Sawa, asante.
Haya.
Nilitoka kumsikia hapo na kumtazama ni Hussein Makubi ambaye ametoa ofa ama dau nono kwa wanasimba kwa idadi ya magoli ambayo amepata. Umemsikia kiasi alichokitaja hapo, na kesho pia kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Union Sportive Monastir, ahadi ni ile ile, nao watapatiwa fungu lao kwa idadi ya magoli ambayo watafanikiwa kuyatia kimiani. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo. Wakati mwingine tena mwanamichezo, salia nasi.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!